Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia kuwasili kwa kikosi kipya cha walinda amani kutoka Tanzania chini ya bendera ya Umoja wa Mataifa. Na katika neno la wiki tutakwenda visiwani Zanzibar kupata ufafanuzi wa maneno matano yanayohusiana kisemantiki. Karibu. Ni Jumaa ya Februari 12 mwaka wa 2021. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo tukiangazia kuwasili kwa kikosi kipya cha Tanzania TANZBATT 8 cha ulinzi wa amani nchini DRC chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Kadri misaada ya dharura na wafanyakazi wa kusambaza misaada hiyo wanafikia eneo la mzozo la Tigray huko nchini Ethiopia, taswira halisi ya masikitiko inazidi kuibuka jinsi watoto kwenye eneo hilo wanavyoendelea kuteseka na kukosa ulinzi. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema idadi kubwa ya familia zimetenganishwa wakati wa kukimbia mapigano, na miongoni mwa wakimbizi wa ndani ni watoto ambao wamekimbia wenyewe bila mzazi au mlezi. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo kwa Addis Ababa, Ethiopia, Nairobi, Kenya, Geneva, Uswisi na NewYork, Marekani imesema kuwa kati ya tarehe 4 na 7 mwezi huu wa Februari, timu ya shirika hilo ilifika mji wa Shire katikati ya Tigray ya kati ikiwa na malori 6 yaliyosheheni misaada ya dharura, ikiwa ni shehena ya kwanza tangu mapigano yaanze Tigray tarehe 4 mwezi Novemba mwaka jana. Tukisalia na utapia mlo, takriban watoto milioni 2.3 wenye umri wa chini ya miaka 5 nchini Yemen wanakadiriwa kuwa watakumbwa na utapia mlo mwaka huu 2021. Kupitia taarifa ya pamoja mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO, mpango wa chakula WFP, la kuhudumia watoto UNICEF na lile la afya WHO, kati ya hao watoto 400,000 wanatarajiwa kupata unyafuzi au utapia mlo uliokithiri na wanaweza kufariki dunia iwapo hawatopata matibabu ya dharura. Mashirika hayo yamesema kuwa idadi hiyo ni ongezeko la asilimia 16 la utapia mlo na asilimia 22 la unyafuzi kulinganisha na mwaka jana, viwango ambavyo ni vya juu zaidi kuwahi kufikiwa Yemen tangu mzozo uanze mwaka 2015. Na leo ni mwaka mpya wa Kichina ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anatuma salamu zake za heri kwa kila mtu anayeadhimisha mwaka huu mpya ambao alama yake ni ng'ombe.
This year is the year of the ox, the same sign as the year of my birth.
Anasema mwaka huu ni mwaka wa ng'ombe ambao ni alama sawa na mwaka wangu wa kuzaliwa.
The ox symbolizes energy, strength and courage.
Ng'ombe anaashiria nguvu, uthabiti na ujasiri.
These qualities are what the world needs now.
Sifa hizo za ng'ombe ni sifa ambazo dunia inahitaji hivi sasa kukabiliana na janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 ambalo hadi sasa limesababisha vifo vya watu milioni 2.3 kati ya wagonjwa zaidi ya milioni 106 duniani kote.
Last year, the COVID-19 pandemic brought great uncertainty and disruption. In 2021, we must stand together to fight the virus.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa habari hiyo kwa ufupi. Na hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili tutaelekea visiwani Zanzibar. Tafadhali baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika kuwasili kwa kikosi cha 8 cha Tanzania TANZBATT 8 kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO. Kwa mujibu wa makamanda wa ngazi za juu wa jeshi la Tanzania, kikosi hiki pamoja na vikosi vingine vitakuwa na uwezo wa kuchukua hatua za haraka zaidi kukabiliana na vitisho na hatimaye kuimarisha ulinzi wa raia nchini humo. Zaidi kuhusu kuwasili kwa TANZBATT 8 Na mipango yao katika kipindi chote watakachokuwa nchini DRC. Afisa habari wa kikosi hicho kipya Kapteni Tumaini Bigambo ametutumia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha 8 TANZBATT-8 kutoka Tanzania kimewasili rasmi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua nafasi ya kikosi cha 7 TANZBATT-7 ambacho kimemaliza muda wake katika jukumu la ulinzi wa amani katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika kikosi cha kujibu mashambulizi FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini. Katika kutekeleza majukumu hayo, kikosi hicho kimejipangaje katika kupeperusha bendera ya Tanzania? Luteni Kanali Fortunatus Nasoro ni kamanda kikosi cha 8.
Kwa jina mimi naitwa Luteni Kanali Fortunatus Tryphon Nasoro, ni mkuu wa kikundi cha ulinzi wa amani cha 8 kutoka Tanzania. Kikubwa matarajio katika ulinzi wa amani hasa ni kuhakikisha ulinzi wa raia wa eneo ambao tumepewa majukumu wanakuwa salama, wanafanya kazi zao bila bugudha yoyote. Kwa ujumla nimefurahi sana kwa sababu sisi sio wa kwanza kufika hapa, na tangia tumeanza kuja hapa vikundi vya FIB vinafanya kazi kwa pamoja katika eneo moja. Tumegawana tu uelekeo. Kikubwa lengo letu ni kuhakikisha kwamba raia wote wa eneo letu wanakaa wakiwa salama, na pia hata vikosi vya FARDC kwa kiwango kikubwa mno wamejitahidi kutoa ushirikiano mkubwa. Hata maeneo mengine, kwa mfano Mutwanga, hata Matombo, tunakaa kwenye eneo moja, tunashare uwanja wa helikopta pamoja, tunaenda kwenda kwenye doria za kawaida pamoja, wakiwa wanatuongoza kwa uwenyeji waliokuwa nao.
Kuhusu suala la mahusiano, Luteni Kanali Nasoro ameeleza na kutoa wito kwa walinda amani.
Kwa kweli kila kikundi kinachokuja kinaweza kukutana na viongozi wa maeneo husika na kujaribu kuongea nao nini kwa uwezo wetu tukakifanya. Kwa mfano, wenzetu wanaondoka walifungua darasa la kufundisha kompyuta, na sisi tunafikiria kikubwa tuwaendeleza wakina mama wa vikundi vidogo vidogo katika utengenezaji wa vitu vidogo ambavyo vinaweza vikapatia uchumi mdogo kama ushonaji, utengenezaji nywele masasa za kike, upikaji ni maandazi na hata vilimo vya vitu vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Hiyo nafikiri itajenga imani kubwa na mahusiano ya karibu kuwa nao katika eneo ambalo tunafanyia kazi. Kwa ujumla, walinda amani wote, kikubwa wito wangu tuwalinde raia wa Kongo. Uhuru au hali ya Kongo kuwa sawasawa inategemea na Wakongomani wenyewe, lakini wasipolindwa sio rahisi. Lakini kwa kiwango kikubwa tunawalinda na tuna imani kubwa raia wa Kongo wanaweza kukaa kwa raha na amani kutokana na ulinzi wetu.
Asante sana. Upande wao askari wanawake wameahidi kuimarisha uhusiano baina yao na wanawake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Meja Praxidia Mwekamwa ni kiongozi wa askari wa kike TANZBATT-8 na hapa anaeleza.
Kwa majina naitwa Meja Praxidia Rwekamwa, Gender Officer, Matron au kiongozi wa wanawake wa kikundi cha walinda amani TANZBATT-8 DRC kilichokuja kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini DRC.
Vile vya ya wao, unajua bado wao wanapambana kupaseti ile ile Kwa hiyo wao wanaanza kusema
Kwanza kabisa, tunavyojua katika mazingira ya kivita, waathirika wakubwa katika vita ni wanawake na watoto.
na hata hivyo na vitabu. Kwa hiyo wao wakapiga jembe hilo kwenye vikao ambavyo wao
Kwa maana hiyo, mimi kama mlinda amani mwanamke, mkakati wetu mimi pamoja na wenzangu niliokuja nao ni kuhakikisha tunawakusanya kwa pamoja wanawake ambao wameathirika na vita humu nchini Kongo.
hata wanaleta issue za kabila team leader. Bwana, unaona na wanasema kuna kozi ambazo wana train, lakini ukiuliza wote waliokuja kama team leader aliye ambao wanaitwa wanasema sasa
Tunawatia moyo, tunawapa ujasiri ili waweze kuwa na amani. Tutawafundisha stadi ndogo ndogo za mikono ili wawe busy, angalau wapate chochote ambacho wanaweza kujiingizia kipato kwa ajili ya kuwahudumia watoto wao au familia zao.
kwa kwenye ule kujuana kule hakuna kikao ambapo hawashiriki wa sheria wa nani.
Koplo City Makame ni miongoni mwa askari wa kike ambaye anafafanua umuhimu wake kama askari wa kike mlinda amani.
Kwa jina naitwa Koplo City Amani Makame. Kwangu mimi kwanza naichukulia kama ni fursa na pia ni bahati. Yes. Sababu nategemea kujifunza mengi kupitia nafasi hii niliyoipata. Na pia labda niwashauri niwape ushauri wanawake wenzangu. Hii kazi ya ulinzi wa amani sio wanaume peke yao.
Hata wanawake tunaweza kama hivi ambavyo fanya mimi sasa hivi. Kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine ambazo tunafanya wanawake. Tuliko nakuta wanawake wanashindwa baadhi ya matatizo yao kuyafikisha moja kwa moja kwa wanaume. Kwa hiyo uwepo wetu sisi imekuwa kama ni chachu kuweza moja kwa moja kuwafikisha matatizo yao kwetu, na sisi pale tunapoweza tukatafutia suluhisho.
Kutoka hapa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mimi ni Captain Tumaini Bigambo, afisa habari TANZBATT-8.
Shukran sana Captain Tumaini Bigambo kwa taarifa hiyo. Tunakutakieni kila laheri katika ulinzi wa amani. Na sasa ni kujifunza Kiswahili, ambapo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua maana ya maneno yanayohusiana kisemantiki, maneno mtundu, uchokozi, maudhi, kukasirika na hamaki.
Mtundu ni mtu mwenye tabia ya ukaidi ama uchokozi. Na nini uchokozi? Uchokozi ni hali ya kuanzisha ugomvi au kuanzisha jambo ambalo litaleta maudhi. Na nini maudhi? Maudhi ni mambo yoyote yasiyopendeza yanayomfanya mtu akasirike. Na nini kukasirika? Kukasirika ni kitendo kinachomfanya mtu ahamaki. Na nini hamaki? Hamaki ni ghadhabu ama hasira zinazosababishwa na maudhi.
Shukran sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Na hapo basi tunafikia tamati ya habari za UN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN, tafadhali tufuate. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda kutoka Umoja wa Mataifa, ninakutakia weekend njema.